Mang'ombe mwanande bila goku. Leo tena nimekuja na ngoma ya mapenzi, wanawake ambao wanapenda wanaume kisa pesa, na wanaume ambao wanapenda wanawake kisa mwanamke umemwona na pesa. Hebu sikiliza tena kwa mara nyingine.
Mapenzi ya leo ni sawa na kamari, mtu unampenda na wewe anakupenda, kumbe rohoni mwake kapenda pesa zako. Siku ukiishiwa pesa anakuacha, anaenda kwa wengine, wewe anakuacha. Acha kulia baba, mapenzi ya leo ni sawa na kamari. Acha kulia mama, mapenzi ya leo ni sawa na kamari. Mtu unampenda na wewe anakupenda, kumbe rohoni mwake kapenda pesa zako. Siku ukiishiwa pesa anakuacha, anaenda kwa wengine, wewe anakuacha. Acha kulia baba, mapenzi ya leo ni sawa na kamari. Acha kulia mama, mapenzi ya leo ni sawa na kamari. Mapenzi ya leo ni sawa na kamari.
Kwa kweli mapenzi ya leo ni sawa na kamari. Yaani mwanamke anakupenda kisu na pesa, lakini siku ukimaliza zile pesa mwanamke anaondoka. Sababu zinakuwa nyingi.
Mapenzi siyo kidonda, mapenzi siyo kidonda, lakini yanatonesha. Acha kulia baba, mapenzi ya leo ni sawa na kamari. Mapenzi siyo pombe, mapenzi siyo pombe, lakini yanalewesha. Acha kulia baba, mapenzi ya leo ni sawa na kamari. Mapenzi siyo ugonjwa, mapenzi siyo ugonjwa, lakini yanauguza. Acha kulia mama, mapenzi ya leo ni sawa na kamari. Acha kulia mama, mapenzi ya leo ni sawa na kamari.
Wapi Gasipari? Mtoto wa Msoma, ukipenda mwite Mkuria Boy makompyuta ndani ya Buhongwa. Wapi Samsoni Marecha? Mapenzi ya leo ni kamari. Yeah!
Mapenzi ya leo ni sawa na kamari, mtu unampenda na wewe anakupenda, kumbe rohoni mwake kapenda pesa zako. Siku ukiishiwa pesa anakuacha, anaenda kwa wengine, wewe anakuacha. Acha kulia baba, mapenzi ya leo ni sawa na kamari. Acha kulia mama, mapenzi ya leo ni sawa na kamari. Mtu unampenda na wewe anakupenda, kumbe rohoni mwake kapenda pesa zako. Siku ukiishiwa pesa anakuacha, anaenda kwa wengine, wewe anakuacha. Acha kulia baba, mapenzi ya leo ni sawa na kamari. Acha kulia mama, mapenzi ya leo ni sawa na kamari. Mapenzi ya leo ni sawa na kamari. Haya mapenzi kwa kweli yanatesa. Haya mapenzi kwa kweli yanatesa. Haya mapenzi yanatesa, yameumiza wengi, yanatesa. Haya mapenzi yanatesa, yameumiza wengi, yanatesa. Haijalishi kabila, haijalishi kabila. Haya mapenzi, haya mapenzi kwa kweli yanatesa. Haya mapenzi yanatesa, yameumiza
Sura, wenyewe wanaangalia pesa. Wewe hata kama uwe na sura mbaya kama bajaji, utabeba mwanamke mzuri kama mzungu. Wapi Zombi mzee wa Mazaga? Msalimie sana Mario. Mwambie tena leo tumekuja na ngoma ya mapenzi. Mapenzi ya leo mdogo wangu ni kama kamari.
Wahumbe yaza.
Haya, twende sasa tuone kama wao wanaweza na sisi tushindwe, tuna nini? Wapi mwana Yanga original ndani ya Buhongwa maeneo ya kasino. Mufanye biashara wa mboga mboga za majani na karanga za mboga. Wape wape. Jamani, mapenzi yanaumiza ndugu zangu. Yaani unampata kabisa mtu, yani anaonyesha kabisa upendo, anakupenda, kumbe kuna kitu ambacho anakipenda kwako. Siku tu kikitoweka hicho kitu, na yeye anatoweka. Haya ndiyo mapenzi ya kileo.
Basanaki tucheze, Abakurya tucheze, lakini mkumbuke mapenzi yanauma, lakini mkumbuke mapenzi yanauma.
Soselage kolologete. Yep. Yani kwa Kiswahili chochea chochea. Yep.
Basukuma tucheze, Basukuma tucheze, Abahaya tucheze, lakini mkumbuke mapenzi yanauma, lakini mkumbuke mapenzi yanauma.
Wapi kinyozi wa saruni? Muite Shija toka maeneo ya Mariza. Nakogesha sana Somba. Wapi Dokta Omari? Ukipenda muite wa Kuberera. Yekololo. Niwasalimie sana na waganga zangu ambao wananisimamia kwenye haya mambo. Wapi Dokta Juma? Ndani ya Kongo mzehe. Bila kumsahau Dokta Shabani ndani ya Burundi. Wapi Maromboso ndani ya Kahama mjini? Yekololo. Yani leo tuko Kenya Nairobi. Wasalimie sana watu wa Kenya Nairobi. Waambie tena Kishosha Mang'ombe tutakutana tena kwa mara nyingine.
Piga kama huwajui, ukitufata sisi utadata. Kwa mapigo haya unabomoa.
Mapenzi yanauma, mapenzi yanauma, haijalishi kabila, haijalishi kabila, wote yamewatesa, mapenzi yanauma.
Wapi kameramani wangu anaitwa Gabi? Salamu sana kameramani wangu. Wananiita Kishosha Mang'ombe, mwamba wa kanda ya Ziwa, ukipenda niite Shalo Balo sana wa Kisukuma, mzee wa Ngwasuma, Msukuma wa kwanza kulala kwenye gorofa nikiwa na mzungu mwenye umri wa miaka 16. Alisurika. Yeah. Kwa kweli ndugu zangu, mapenzi ya leo ni sawasawa na kamari. Yaani mtu kabisa, yani unampata kabisa, yani mtu, yani na yeye kweli anadeka kweli, kama kweli umepata mke, kumbe anadeka kisa pesa zako. Na wanawake wa leo hawaangalii sura, yani wanaangalia mfukoni. Yani wewe gete ndo rubizwe na sura gete yakubizate kensobere cha machinjioni abiyo balero la heladu.
Bwana, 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 swene tuone mwamba wa kanda ya Ziwa. Engagya isumbe basomba washokile ng'wenekele bugeni. Yeah! Wapi wakala wa nyimbo za asili Tanzania nzima? Muite Steve Makompyuta ndani ya Nyashishi. Yeah! Wapi Zentuzu Music ndani ya Mpanda Kasegese? Bageshage hangaba na Kasegese. Uli na moyo nsoga sana nsumba. Endeleaga na moyo gwenugo. Bantu balegeko shilulu. Msalimie sana na shemeji yangu, eh? Mwambie Kishosha Mang'ombe kwa mara nyingine tena amekuja na ngoma ya mapenzi feki. Bajaluo tubine, Bajaluo tubine, Wakele watucheze, lakini tukumbuke
mapenzi yanauma,
lakini tukumbuke
mapenzi yanauma.
Yanaumiza sana mapenzi, yani yanaumiza sana. Na kuwa mwanamke anayekuzidi umri ni sawa na kwenda kununua gazeti jioni, maana wamemaliza kulisoma walioenda kununua asubuhi. Kwa hali ya sasa hivi, yani ukipata demu, jua alikuwa ni demu wa mwenzio wa zamani, au sio bwana? Huo ni ujumbe kutoka kwa Kishosha Mang'ombe, Msukuma wa kwanza kunywa soda. Jamani wanawake, naomba mbadilishe upendo. Ukimkuta mwanaume ana hela, uachane naye, usimpende, umpende masikini kama mimi hapa, au sio bwana? Kisho Boy,